My name is Godfrey John, the third son to Vitalis Nyongesa, the late Vitalis Nyongesa.
Kwa majina ni Monica Nusra Olweni. I am the second born to Vitalis Mbae.
My name is Geoffrey Thomas Macho, last born of four, Francisca, Monica, Godfrey. I'm Geoffrey, the last born.
Haya, kwa majina naitwa Mary Wafula Malenje. Mimi ndio second born kwa nyumba ya Mama Francisca na John Wafula. Vitalis ndugu yangu mdogo anayenifuata. Vitalis ni mtoto wa tatu wa mama, mimi nikiwa mtoto wa pili.
Dad was very courageous. Dad was very loving.
Alikuwa msee mpoa sana, msee mwenye kifo chake kimetushtua sana.
Vitalis had two wives. The first wife was called Jane. That is the mother to Francisca Mbae and Monica.
I never had a chance to be brought up na yeye kando yangu due to their misunderstanding between my late mom na yeye.
The second wife is called Susan, which is my mother, Godfrey and Geoffrey. So Susan passed earlier on 2007 while we were at around 3 years old. So while she passed, Dad stayed with us and Francisca Mbae alikuwa pamoja na sisi kule Mombasa. Then Monica a little bit hakuwa sana na dad.
But one thing I may say, he was there. He was there. And most nilipokuwa maybe primary nilikuwa namuona. And one thing I may say today, I really appreciate her venye mamangu alikuwa naika that bond between me and my dad, because at the end of the day aliniambia tu ile kweli, this is your father and this is your stepdad.
Dad was very loving. Dad hata wangegombana na Francisca hata kidogo tu, mtu mgeni angekuja ndani, story ingebadilika kabisa completely. Angeficha white kabisa, haungejua kuwa kulikuwa anagombana ama nini na nini. Dad was very very secretive. Yaani hakutaka kuexpose mabaya yake kwa watu, kwa mabaya yake kwa watu wa nje. Mkigombana na yeye saa hizi, within a second mtu yote angeingia ndani, ungesikia akikwambia, "Ah, mwanangu, karibisha mgeni, karibisha mgeni, leta chai." Alikuwa very supportive, alikuwa very very loving.
Pia bado ni mtu mkali pia. Kumbuka tukiwa wadogo. At that time tuko wadogo, so Francisca alikuwa a bit older. Hey, tunavurugana kiasi, basi ile extent kubwa. So dad ni mtu mwenye tungependa sana kumuona tena, lakini ishakuwa hivyo, tuwezi.
Tulizaliwa watoto 8, wasichana 3 na wavulana 5. Kwa sasa wameondoka wavulana wawili, Felix Wafula na Vitalis Wafula. Kwangu mimi upande wa Vitalis, tulipozaliwa tulilelewa tukiwa pamoja, tukiwa tumependana, na Vitalis alikuwa mtu wa kupenda watu, mtu wa huruma. Yeye kwake yeye anakubali awe na njaa tumboni mwake, lakini alishe watu wa nje. Vitalis alikuwa kijana mwenye alikuwa na heshima zake. Akiona mtu akikosea mtu, ako tayari kumkosoa, na anapokosoa anafaa ajue kwa nini nimekosolewa na Vitalis.
Ku nano wala khumera kao.
Majina yako?
Lira lyange lilangwa Francisco Oundo.
Francisco Oundo.
Vitalis Nyongesa ni mwana wa Wahunga.
Mwana wange wokhudaru.
Nano kuhu ndao uruborenga baba inyanga baba yebulwa mwika kwao nga yasomanga.
Mala mwika kwayevulwakho ndamanya mundu sa mukofu.
Oh, sawa mani. Haya baba nga
Khukhwivulwa khwene akhwele Yevulwe, ndamwivula mwesi kwa khunne tarehe 15.
Tarehe 15 mwezi kwa 4.
Nikikumbuka poa. Hey, dad siku moja. Dad siku moja it was night. Dad alikuwa anaenda job sometimes anarudi late hours. Kwa hiyo Francisca hapo alikuwa secondary school hapo. Francisca unajua tulikuwa wadogo sasa hatuwezi osha vyombo. So Francisca atoke shule, hata Coast Girls Mombasa 2012 2010. Francisca anatoka shule bana, tumekaa hapo tu kwa nyumba. Francisca anatuambia osha vyombo, dada hajakuja bado. So siku moja Francisca alikuwa kuna games. So akachelewa kuja shule, yaani kuja home. Na sisi pia tuko hapo home hatujosha vyombo. So dada akatangulia kuja hata before Francisca aingie. We, akapata pia sisi tuko hapo tujiosha vyombo. Hatujui. So Francisca akuja as like ana sneak. Geoffrey, Geoffrey, dada amekuja. Amekuja. So Francisca alikuwa ako na simu. Badala ya hataki kuwa na simu. So Francisca alitupatia simu yake. Akasema shika, uniwekee simu. Uniwekee simu. Nikasema ah, tukuwekee. Sawa. So anaficha simu ile aingie aseme dad tumetoka games. Some excuse ile asisumbuliwe. Sasa mimi nikashika simu nikamwambia Godi wewe usishike simu, nipe simu. Nikashika simu. Sasa tunakaa sasa hapa. Simu acha ikaanza kuita. Ai, Francisca ananiambia zima, kila mimi sijui kuzima simu. Mimi mdogo, mimi mdogo nasema namwangalia yeye, simu yako inaita hii. Lakini hataki tumwangaliane. We, kilinuka hapo ndani ya nyumba tu kula hapa hiyo day. Kilinuka vibaya sana, kilinuka vibaya sana. Kumbuka hiyo day sasa sahau.
Vitalis amesoma na Mwitsula Primary School kuanzia nursery, kutoka nursery akaanza class 1 hadi class 8. Alipofanya mtihani wake wa class 8,
Lira khulanga mbu lia mbu Nyongesa ivetsanga ingolove.
Oh, maana nyongeza ni kuwa ni usiku.
Lira mbu Nyongesa livetsanga sa ingolove, silivetsangakho sidere da.
Oh.
Nokhurula mwana wange uno nga ndamwivula, evituko vyalimo vya luyere, yali nende vituko,
Alikuwa na vituko.
ne vituko vilakhuya mundu da, khandi vituko vilakhunyeka da.
Oh. Eh.
Okhuvaya sa alwanyi, natsia khwaya tsing'ombe nakhuya sa tsing'ombe. Kho simwana khola ing'ombe ndala ikhuyanga si, nga ilevula tsiva tsinyingi. Amukalusia ari baba wosi ing'ombe nikhuya ing'ombe noukakho sa nga endere, esie sikhuyanga khwira da. Mani mwana wange uno siyalikho nende vituko kata mbu yakhatsia khubarabara yanyeka mwana wo mundu khava dawe.
Vitalis alienda Nambale Polytechnic ambapo alihitimu. Hizo siku tulikuwa tunaenda na grade. Vitalis alisomea metal work na akakuja na grade 3, ambapo hiyo grade 3 sasa sijui ndio mnaita diploma ama degree, sielewi. Vitalis ameshikilia ile kazi yake ya metal work na akakuja akajiongeza masomo ya pili, akawa plumber mkubwa. Akawa mtu wa kufix ma oxygens. Shule nyingi Mombasa Vitalis ndiye amesimamisha makampuni nyingi kwa kufix oxygen, nini gases za kutumia oxygen. Pump za maji. Vitalis alikuwa anaweza ingia kwa shimo hadi sijui futi kama 60. Zile mashini ikiharibika kule chini, Vitalis ataingia kwa hiyo shimo, ataenda atatengeneza hiyo mashimo. Mombasa kila mtu alikuwa anajua Vitalis kama Balala. Ili Balala, hii Vitalis haikuwa anajulikana, na jina lake muhimu Mombasa alikuwa anaitwa Mbae wa Mbae. Popote alipokuwa anapita kwa kona yoyote, watu wanajua ni Mbae wa Mbae, sio Vitalis.
Ni Vitalis shindu siyali niyasima, ewe nochelewa khutsia mundalo, natsia khwarira mutaro, kata ove ng'ina kata ove simwana. Mbu akhulekhere sa mungo muno, mbu natsia khulima, alalima niyara mitaro, alima niyara mitaro, alima niyara mitaro. Ewe olava otsia ari mama chakira, baba chakira, simwana aliwo.
Tunaweza ongea na dad kwa nyumba, tuongee, but mtu akija asikie anaanza fikiri tunagombana. Juu tunaongea tuko ma high temper. But mtu akituuliza hii nini mbaya, tunaambia ah, sisi tunaongea tu hatugombani. But wewe in real sense Unaweza fikiri tunagombana. Hata Francis akiongea naye unaweza fikiri anakugombanisha. Lakini hagombanishi, anaongea tu majuu tu.
Mimi mtoto wangu wa mwisho babake alipofariki, Vitalis alimchukua akiwa na 8 months. Na hapo hivyo alikuwa hajaoa, kabla hajaoa mamake mamu. Anaanza kuishi na mtoto wangu bila kuwa na bibi. Alipopata bibi, huyo bibi hakuwa anaweza elewa kama Patrick hakuwa mtoto wa Vitalis. Alikuwa anajua ni Vitalis alizaliwa na mama na akaenda akamwachia mtoto. Hadi wa leo Patrick huwa anaita mjomba baba kwa sababu ndiye amemlea kuanzia utotoni mpaka hapa ambapo amefika.
Dad, Patrick ako hapa. Ukienda Mombasa, yeye ndio alikuwa kama mtoto wako. Before sisi tuzaliwe, kila mtu alijua kuwa Patrick ni mtoto wako na mami. Maybe kuna jambo la kukuambia, maybe ama msamaha, ama kufungua njia zake. Mwenyewe ndio hapo, acha aongee.
Kwa majina ni Patrick Mbae. Leo hii nimekuja kumomboleza babangu, uncle yangu, mentor. Ni uchungu kumpoteza mtu mwenye amekusomesha, amekupatia afya, amekuwa mzazi mwenye hakuwa na mpaka kwangu.
Dad alikuwa comedian. Yaani dad alikuwa comedian. Yaani dad alikuwa na mashemegi zake. So hao mashemegi zake hakuwa anawasalimia ati kwa mkono ati unajua sisi ni Waluhya. So hakuwa anasalimia ati bushere, shemegi ni Mulamwah, ati bushere bushere. No, he didn't do like that. Dad alikuja kwa shemegi yake, ungemwona akimsalimia anafanya hivi. Shemeji aruka juu. Dad was very comedian. Hakupenda, hakuwa. Hapana, mwingine anakuja anafanyia shemeji habari. Dad was very comedian. Dad alikuwa kwa kila alikuwa anakutana na yeye alikuwa akicheka tu. Mimi naweza kumbuka dad of comedian, alafu alikuwa supportive. Dad was very supporting us. Alikuwa anasupport sana. Alikuwa anatu encourage, anatuambia, "Hey, Godfrey na Geoffrey, bana msikue mbali na madada zenu, ingawa wako mbali, be close to them."
Vitalis alikuwa mtu aliyejali familia yake kuanzia kwa wazazi, kwa ndugu zake. Kwa familia ya nje, Vitalis amelea watu wengi. Na tena hakuwa na, hata akipita kama mtu amelala njiani, atataka kujua ni kwa nini huyo mtu amelala njiani. Amsongee, amuulizie maswali, akiona yeye hata akiwa na shilingi 10 kwa mfuko, Vitalis ako radhi atoe hiyo shilingi 10 apeane. Na akishapeana yeye atasema Mungu atapeana. Kazi yake ilikuwa aseme Mungu atapeana. Na kweli kule kuamini Mungu atapeana, amejilea kwa ile maisha ya kumjua Mungu ni nani, familia yote ikajua Mungu ni nani.
Dad was very prayerful. Dad alikuwa anapenda kuomba. Dad by then alifunza kuomba. He was a Catholic, but alikuwa anapenda kuomba, utafikiri ni hizi church zingine. Unajua Catholic you have an order of praying pole pole, Salamu Maria, Baba juu mbinguni. But dad I was very prayerful.
Akiwa Mombasa, mimi nikiwa huku nyumbani, niliingia kwa nyumba ya Vitalis, nikitoka bara hapa, ndiye alianza kufanya mimi nikajua Mombasa.
Kuna siku tulikuwa wadogo, almost 10 12 years hapo, tukiwa Mombasa. So dad kuna kitu kimoja alikuwa hapendi, kumchelewesha yani. Yaani anakwambia fanya hii, then you are delaying, ipepeka hivi. So tulikuwa tunaenda church. Nakumbuka tulikuwa mimi, Geoffrey na Francisca na yeye. So ilikuwa, I think ilikuwa ni church, ni Catholic huko Kongowea kule. Inaitwa Saint Lady of Fatima, Kongowea kule. So ilikuwa ni wedding na tumechelewa kwenda hiyo wedding. So kulikuwa gari imetungoja hapo nje ni kama. So dad alikuwa ile pressure, unajua kukiwa na event, kuna ile ka pressure tu. Hey, kuja hivi Vitalis vipi? Yuko wapi huyu? Yuko wapi pesa yangu? Unaona? Na pia mimi hapa kiatu imekataa kuingia kwa mguu kiatu. Nishafaa ya kwanza, moja imekataa kuingia kwa mguu. So dad ako na pressure, mimi namuita dad, kiatu imekataa kuingia kwa mguu. Kanipiga ngoto pap, kaniambia hii kiatu kwani huwezi kufungua kamba. Kanipiga na kiatu kwa bahati mbaya kikapiga macho. Macho ikafura bana. So kwa ile hasira but nilimuelewa. Kwa ile hasira sasa Geoffrey kwa nani pole bro, pole bro, pole pole bro, pole bro, pole bro.
Kanunua hapo kitambaa nikajifunga, juu ilikuwa imeanza kufura kidogo. So na way sasa akawa amesha settle. Kaniangalia hivi kwa nimefura macho. Kuja close to me akaniambia, "Yeah, sorry, sorry dad, sorry dad." By the way, sikuwa nimuita baba. Tulikuwa tunaitana daddy, daddy. Akaniambia, "Sorry daddy, sorry daddy, sorry daddy." Na mimi nikaelewa. Hiyo ndio kiboko siwezi sahau.
Wakati babangu alifariki, madhe hakuwa na uwezo wa kunilea vile, akaamua nichukue kama kijana wake wa kwanza kwa nyumba yake. Na wakati huo nilimpata kwa nyumba yake, nilipata bibi yake wa kwanza anaitwa Mama Jenny. Alinipokea vizuri, akanilea na nilimtambua kama mama, sababu mwenye anakulea ni mzazi, na nilimheshimu sababu ilikuwa ni ishara ya heshima kwa mwenye anakulea. Katika maisha ya elimu hakunibagua. Angenibagua leo hii singekuwa hata naweza kuongelesha. Angenibagua leo hii singejijua, singejifahamu, ningekuwa kama street boy labda tuseme. Lakini alinipenda kama first born. Mahali popote tulitembea naye aliniintroduce kama kijana wangu wa kwanza. Roho yangu iko na uchungu kumpoteza sababu ilikuwa too early.
Vitalis aliporudi hapa nyumbani alikuwa mgonjwa 2022 mwezi wa pili. Hiyo ndio mwaka ambao nilijua Vitalis atakuja aenda.
He was very sick, very very sick. So my aunt here Mary wakirudi wakaenda kule Mombasa wakamchukua, wakafaulu kumchukua wakamleta nyumbani, akampa matibabu na dada akarecover.
Wakati huo Mungu nani? Mungu halali. Kama tuseme aliongea na mamangu mzazi, akatoka Western mpaka Mombasa. Mimi nikiishi naye Mombasa, nikikutana ananiambia mimi niko sawa. Ukimwona na yeye ana afya mzuri, hauwezi jua kama ni mgonjwa. Lakini kumbe ndani yake anaumia na hasemi kama anaumia.
Tulipata Vitalis hali iliyokuwa nimejua hatawahi ishi tena, lakini kwa neema ya Mungu Vitalis ameishi.
Kwa maisha muonekano wa mtu si uzima. Saa ingine anakufa na tujui.
Wamala wakuya Vitalis biboko, khumukhuya biboko nari mwana.
Nali mwana, esie ndamukhuyakho sa lulala.
Aya nyanga olo niyo mukuya yali akosere sina?
Khukosa, ndamuruma mbu atsie mumwalo nakhaya. Atsia sa esidere, atsia sa vilayi nasukunao elidebe nakalukha atsia khuvaya mwalo ako khumeli.
Musere kose sidere? Khubaya mpira kose khubaya sina?
Akhuvaya sa, khuvaya sa.
Okhubaya sa mimba kia bana sa nomuchapa.
Ndali yetsa nikhola si, nindola lusala. Ne khandi nivatsanga mundalo vali vanga vadaru. Vake vilayi vulano khandi vachaka khusenakirira madimu ao ndavachapanga. Ndavachapanga nivavola endi vindu vya mukosere ni vino viri ni vino viri. Ne narula muskuli nakhuvola ari mama murwe kukhomaka, ava khuvatsa, yenya khutsia khwikhala sa khuvuliri. Mulano mwakhamala sa khudekha muri, navukha yetsa.
Oh.
Navola ari mama, murwe kwakhaulekho adidi ndakhalia? Endi sava olie. Nindakhuvesa inyama indidi kata nili ing'eni kata nilili liani, ewe mama mbesa. Nachungusia, valia vanzulile vilayi.
Early this year, early. Dada akaanza kusema, ai, ati anaumwa, ati tonsils. Ati akimeza kitu anasikia uchungu. Ah, tukashangaa vipi? Hebu ajaribu kumeza dawa za tonsils tuone kama zitapungua. So dad alikuwa hapendi kuhurumiwa, ile sympathy ile. Unajua kuna vile unaambia mtu nasikia vibaya, then yule mtu anaanza akamwambia, "Eh, pole," na kushika mabega, pole. But dad anakuambia ati nasikia uchungu, but he's laughing, anacheka. Hey dad, unacheka hivyo?
Hapo hakujua kama afya yake ilikuwa inadhoofika. Lakini alikuwa anasikia tu maumivu, anasema nasikia maumivu, lakini hachukulii hali ya tahadhari.
Then that day ndo mami alikuwa anarudi Mombasa, dad anaenda Busia. Mami akamwambia dad, "Ah, dad, acha mimi nirudi Mombasa, nitafute pesa ndio nikirudi tukutibu vizuri." Akasema ni sawa, nyinyi nendeni salama, safe journey. Sawa, tukaomba, mami akaenda hivyo Mombasa, dad akaenda Busia.
Tangu mwaka uanze ameng'ang'ana, anaumwa lakini anaenda kwa ma-x-ray, wakienda anamwambia oh, sijui nini magonjwa hakuna, mpaka alipofika akasema hapana.
Sharti la daktari ilikuwa usinywe pombe wala usivute sigara, sababu mwili wake, mapafu yake yalikuwa hayawezi kusustain uhai endapo atakuwa anaendelea kutumia sigara na pombe.
I was the one automatically, mimi ndo nilikuwa on.
Francisca alikuwa asha travel Mombasa. My aunt alikuwa asha travel kwake. So I was the one nursing him.
Ndio hivyo dad kwenda hivyo, kumbe dad ndo anaenda kabisa, akaa kurudi. Hata mpaka sasa mimi bado sijaamini. Juu alivyotoka hapa very energetic, alikuwa anaongea, alikuwa anacheka, not just smiling, laughing, kucheka tu, alikuwa anacheka.
So dad was like, "Hey, Geoffrey, Geoffrey, my long inanifinya, hani long hainitoshi." Longi kutosha aje dad, ati mshipi inanifinya. So I don't know what was meaning. So akaniambia ati, "Ah, I want you to go outside in the market and nitafute sweatpants. Sitaki longi za belt, belt zinanifinya." Kaniambia sweatpants ngapi? Kaniambia tatu. Nikamwambia nipe basi pesa nenda nikuchukulie ili rudi mapema. Kaniambia, ah, enda ulizie bei then urudi nikupe pesa uende uchukulie. Nikasema sawa. Mimi kwenda tukachana vizuri, akaniambia sawa, don't tafute sweatpants. Mimi kwenda nje, kurudi ndani, I'm seeing dad going to mortuary. So it was just a way ya kututoa ili tusione venye ana passed.
It was a PM, yeah. Saa 9 jioni hapo. Dad passed on. It's very sad, but we are tunakubali.
Baba, jambo lolote ambalo nilikukosea kwa kujua ama kwa kutojua, Bwana naomba tusamehe. Tusamehe mimi na ndugu yangu Geoffrey.
Amsamehe.
Baba, naomba tukikuzika uende salama. Fungua njia zote za kifedha, za kielimu, za kibiashara. Ufungue baba yangu. Kile ambacho tumekukosea kenye tunajua ama tulifanya kutojua ama kwa kujua, Bwana naomba tusamehe. Tusamehe sisi wana wako. Kuwe sino liano. Nikalikuwa kukosera ku nange munde chibaraka chefu. Kusaba sirekhero imberi wa baba ano. Nikalikuwa kukosera nikumanyire kose nikukorwe. Jambo lote ambalo lilikukwaza kureheresa. Urekala chingila chefu dawe ku naye udongele ulinga baba ulinga mama.
Ndio
Urekhere ku.
ndamulekhere suma.
Sino maparo kange sambo kuchiko sabe msamaha. Baba rurekhere baba. Najua unatusikia tu hata kama uko hapo mahali najua unatusikia. Tusamehe sisi wanao.
Omwana wange uno nindamukoserakho nomba yangoserakho, nenga yakhakhula yola mulusatsa, yola mukhumenya elwanyi, sindawulakho kayangosera da. Ndarumangakho likhuwa mbwe baba kuka olandekhera, esie ndi inzala, naruma sa. Nimbola mbu ndala khwaka, naruma sa. Mana imberi wa Nyasaye, baba kukhu siyangoserakho da. Yananganga mama nasi mulanga mbu kukhu ng'ina mama, siyangoserakho khaba. Khuba isaino efwe khukhusabanga silekhero nende bana, mbano undekhere bana betsa nibali badidi, lano mbano nabandu bakhongo, mani obalekhere esie banyola sididi ne obekulire chingira khurula nibamala esikuli obekulire chingira, mani bachie ningira yabwe niyakhakha. Khuba wakhalinda bana bao bano nibasili badidi, ng'inabwe yabalekha nende mika kibili nende inusu, mbano wakhabalinda bakhekhola bandu bakhongo. Siwabarakho mukhono khaba, khandi siwabakhuyakho da, ata siwabanyekakho kata khubekhanda khaba. Baberenge sa nibola nibareba mbu baba nawe olie esindu sino ndakhukholera, ne lazima olakhola. Baba waberenge omukherwa wange, wabere omukherwa kukhu, wabere omukherwa Vitalis, wabere omukherwa, wabere sa omukherwa akhera dodo. Aumao mwana sa musiani wakhabolera ng'ina mbu rula mumaika esie ndekhe nolia, mana adekhe, mana khulie, mana khuchekhe ninaye, mana khwesime. Nimbola endi esie busi mana eliani inyanga ino sindalia da, nikukhu rula ochie okule liani, okule lianditsanga. Khu bulano isaino esie khubolanga mbwe nindakhukoserakho undekhere. Obuchuni buno wakhanyakhana nabwo, wakhatsunwa, siwalekhakho da, wakhatsunisibwa niwatsunisibwe nga omusatsa. Baba rula sa ano khubwao ochie odong'eo. Warula sa ano watsia wetsa wakhesia munzu, wambola mbu otsia olakalukha notsia khwenda bitulu byao Mombasa. Khane babolanga mbu ndakalukha mulambo. Ne sinesibi da, buli Nyasaye yendanga omundu waye.
Ningaendere mbano wakhandekhera vana vakhana vavili, avasiani vavili. We Bunyala waumboleranga sindamulola dawe. Mwene yetsere ambola mbu ali nende vana vanne niyenyanga khwitsa. Nikhubola mbu vitse sa lidala ndino. Mani baba, kukhu, sikhwalanganengekho lira da, kukhu kukhu mama, kukhu mama, kukhu mama. Mani mundu niyetsa nimba ningunama khweya, nokana ori apana. Omwene oleya, oladekha, khulalia. Olafuluka vusera, khulang'wa. Kata vwafuluki vatsukha, sindavung'wa da. Bwavola vakhufulukile kidaru. Kukhu, tsia nende mirembe, Omwami akhulinde, akhulondie khungira inyerere. Ilali ingira imambalifu dawe. Otsie nende mirembe zaidi, khandi fwesi khudong'e nako. Nikhudong'a nako, khulamina mbu kukhu aliwo. Ako niko kange keng'ene mwibusi wao ulangwa Francisca Oundo.
Nashukuru kwa kunilea, kwa kunipatia elimu, kwa kunivisha, kwa kunilisha, ukanilea kama mtoto wako wa kwanza kwa nyumba yako. Mahali uelekeapo, mahali pema peponi, roho yako nayo imeenda kupumzika mpaka tukutane siku nyingine. Mungu atujalie. Sina mengi ya kuongezea ila shukrani kwa yote umenifanyia maishani mpaka mahali nimefika. Umeniachia vijana wadogo, nitawamold, nitawaonyesha njia, nitawaadvise mahali inatakikana. Lala salama mzee.
Nachungusia valia vanzulile vilayi. Natsia avanyula vanyula vanyula natsukhania khusani ndala, nakinga vyakhulia evo avwa. Avola ari esie mbano lano khanzie ngone. Nakingire vyakhulia khuthisani tsia vasie pe. Mani navasie naye kata nga vakhula naye, aumao vakhuyanakho vana vange mbu vakutanekho sa vari mbu vekesanie vilifu khava.
Oh.
Vakhuyananga sa, nivakhuyana khulekha sa. Yali inyanga varula ano nende Gregory vatsia khweyoka khumwalo. Gregory yavukula lumwo, luyembe luyakha, ma nakhenga nolangakho sa imbala yaverenge khumukongo, yarulira sa khukosi mpaka khumadakho khuno. Inyanga eyo yali inyanga yange ye tsitabu. Khandi senge atsia khwesuba.
Siakira ni sina? Siakira bamwe.
Mibayo kia vana, sikali mbu vakhuyane da, mibayo kia vana mbu rera khukhenge mukongo.
Oh. Oh.
Mani mpaka nga khwetsa khwayira Busia, vambusona.
Ao yachinga mika kinga.
Ao nali nende mika kinga kivili nende inusu.
Oh. Nano kukhu nga baba yachakanga khulwala endio yakhuborakho sina kose isiri yaye nga yakhubora kose sindu fulani nga yakhubora kose mama fwana sino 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 khubera Tom ambora mbu iliwo inyanga ya baba Tom yakuba baba mucho. Baba ambora mbu abundu ano ochoraka musala abundu ano. Ni musala kwa mara kuhenga be. Hani ekesianga siri indwa.
So sindu siambolera, yambolera sa mbwe vichuma vyali vye mirimo vyadong'a nende musiani Mujaluo nende musiani fwana kabila si.
Oh.
Ari virio, nindeva endi virio sa notsia niwenda, ari ndatsia Kidaru khuvivukula. Ni Kidaru tsa neko nikiatsia musivitali nadong'amo.
Oh.
Mani niyali mululu, ovululu bwa yanyolanga sa vana eriano, vasie. Ata vekhale sa vana va Mary, khwali khwevula Mary yevula vana munane, siesi ndevula vana munane. Vakhana vadaru, avasiani varano. Uno yesi vakhana vadaru, vasiani munane. Mani vachakanga khufuka nofuka kuderu, khuvetse veyanze, valie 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 valie. Yaliwo inyanga yindi ndarula nzia khweyoka mbirira Mary khutsia khweyoka mnamwitsule. Nindekhere siyire tsinjugu kubakuli, ndalinza Vitalis amale khulanga vasie valire tsinjugu etso tsivwere pe. Nikhola endi Vitalis tsinjugu tsivere khuno. Ari voyire khutsia khunyola vitamin, nafu khudong'a nikhuuma vitamin nisina.
Vitamin. Oh. Sina sionyola kwakumbuka sia baba. Sina siokumbuka sia baba. Kose sinu sia onyala wabora baba siosi siosi sasa onyala wamubora sai nakonere ao.
Lano ndamuvole namale khukona.
Aburiranga sa speech yasirisa muno.
Buranga sa.
Mwana wange musiani aulire sa kambolanga kana aulira.
Alaburira sa kwa jina la Yesu.
Sekhubolanga sendi vituko vyalikhomo sa kidogo bila khuya mundu. Nemiere musikuli mundu sialangakho kata nga mwalimu mbu akhuyane naye kata mbu amumanyikane da.
Hii ni kulingana na kitabu cha Wathesalonika wa kwanza 5:18. Nasema tumshukuru kwa kila jambo. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa kutupatia Baba Vitalis. Amekuwa baba, amekuwa uncle, amekuwa babu. In short tuseme tunasherehekea maisha yake.
Vitalis Nyongesa, hilo ndilo jina lake. Sasa limebadilika, wanamwita mwenda zake. Siamini hata sasa, jamani munieleze. Mola wangu ailaze roho yake pema peponi. Alikuwa ni mcheshi kwa kila amuonaye, sana sana kama jeshi akitulinda wanawe. Sasa vipi tutaishi bila kwetu kuwa naye? Mola wangu ailaze roho yake pema peponi.